Ilikuwa ina maana walilifuta. Kwa sababu gani? Tuwapandikize ujinga, watavuna umasikini, tutawatawala mpaka siku ya mwisho. Leo Watanzania wana akili. Zamani vyama vingi vinaanza, nyie msingeweza kuja hapa, sawa eh? Lakini leo kwa sababu mmezijua haki zenu, tuko pamoja hapa. Na ninachokizungumza sizungumzi kushindanisha sauti na wengine, ninazungumza maisha yetu ya kila siku. Au ninayozungumza nyie hajawafika, hamjakomboa maiti nyie, hamjapeleka kina mkalipa kule huduma, eh? Hamna watoto wa miaka 35 hana kazi nyumbani na hajui cha kufanya. Halafu maskini ya Mungu, vijana wanajipanga panga, anaamua kufanya kazi ya bodaboda, anajipatia kipato, anakutana na trafiki, unatoka pikipiki nje pale, element huna. Natoa pikipiki hapa, alafu utaona hao askari wanapita hawana element kichwani, inaweza kukamata. Sawa, Kombozi. Ukiona hospitali umepata ajali ambayo na wao wanapata, huyu kata mguu bodaboda huyu, kwani sio mtu? Kule kwetu kuna watu wanaitwa site, wajalanda kabisa, anakwenda anapiga sufuria teke chakula cha mantilia na mwaga na pale chini chakula. Nchi hii wanaifanya ingie katika laana kubwa ambayo Mungu hakuitaka. Jambo lingine ndugu zangu, ajira. Mimi bodaboda kwangu ni ajira. Serikali yangu itaweka utaratibu ni namna gani bodaboda wajiendeshe kupitia vikundi vyao, na serikali yangu lazima iweke ruzuku kwa wasafirishaji hawa. Kwa nini? Dar es Salaam mnajua msongamano, eh? Unaweza kuwa unawahi airport, umetoka na gari yako kablock, anayekuwaisha kwenda airport ili uende Ulaya ni nani? Pale anakuwa mwema askari, hata helmet hamuulizi. Twende bwana, katisha hapo, ingia huku. Hii ni ajira kama ajira, tuiheshimu, tuwekee taratibu na misingi. Sheria zipo zilizotengenezwa, lakini sheria zenyewe ukiziangaza pia zilishapitwa na wakati. Tutengeneze sheria. Wakati wanatunga sheria bodaboda hazipo, tulikuwa tuna baskeli tu. Na mimi nakumbuka mwaka 82 tulikamata na babu yangu Tabora pale tuna baskeli. Babu akauziwa maswali pale, tena yenyewe ilikuwa wakati huo wanasema yeye ilikuwa na kibali cha kuendesha. Sawa Kombozi. Jambo lingine katika utawala wangu, Mungu akinijalia, nitafuta kikokotoo ndani ya siku 100. Tumefanya utafiti wa kutosha. Kikokotoo sio sehemu ya kumsaidia mstaafu. Kikokotoo ni sehemu ya kumsaidia mstaafu afe haraka. Tumefanya utafiti. Mtu amefanya kazi miaka 33 na 3 na 5 40, anastaafu labda kwa level ya cheo chake anapewa shilingi milioni 15. Huyu mtu mpaka anafikia sehemu ya kustaafu, maana yake alikuwa mwadilifu sana kazini, ndio maana amefika stage ya kustaafu. Maana yake kama alikuwa mwadilifu, hakuwa na makandokando, hakuwa mla rushwa, alitoshewa na mshahara wake, ndio maana akafanikiwa kufika, hakufukuzwa kazi. Unampa milioni 15. Hiyo hiyo ahame aende nyumbani kwake, akatafute kiwanja ajenge, watoto wanataka ada shule, mama mjamzito anatakiwa alipiwe kule, shangazi yake kafa milioni 7 zinatakiwa akakomboe maiti. Matokeo yake ile fedha haifanyi kazi. Kinachofuata ni nini? Tunamrahisishia kufa haraka. Alafu kwa mwezi unampa shilingi 20,000 umwekee. Hivi mimi nifanya kazi kwa uadilifu miaka 40, nitakosa kutakuwa sina akili ya kutunza kiinua mgongo changu mwenyewe?
Serikali yangu nasema hivi, watumishi wote, watumishi mama, watumishi wa umma, walimu, magereza, polisi, uhamiaji na wengine wote, atakapoajiriwa kazini akafanya kazi ndani ya mwaka mmoja bila kukutwa na kosa la utovu wa maadili, atajengewa nyumba na serikali. Kikokotoo kile kitahama, ataanza kukatwa kidogo kidogo kwenye mshahara wake kwenye ile nyumba aliyojengewa. Lakini ili kumfanya awe na nidhamu, hati itakuwa chini ya serikali mpaka atakapostaafu na kukabidhiwa hati yake. Maana yake mstaafu anastaafu, haendi kufikiria na kwenda kukaa wapi, hawazi nitaishije, anajua na kulala kwangu ni hapa. Kinua mgongo atakachokipata chote atapewa hicho, atapanga namna gani ya kuendesha maisha yake akiwa anatoka ndani ya nyumba yake. Saa ya ukombozi, saa ya ukombozi. Mimi mwenzenu nimekulia ni polisi, mzee wangu alikuwa askari, ninajua madhira ambayo wanapata. Amestaafu babangu mdogo miaka 2 iliyopita na amekufa kwa mawazo.